Huko kwetu kijiji yetu tuko na njaa sana. Sisi tumezeeka, hakuna mahali tunapata usaidizi. Watoto wale wanaweza kutusaidia wako nyumbani, makazi imefungwa. Sasa tunaomba serikali itusaidie. Hata mimi nimegonjeka, niko na sukari, presha, na sina mtu wa kunisaidia.
Mbunge wa Mavoko Patrick Makau ameomba tume ya kushughulikia ugavi wa chakula cha msaada msimu huu wa homa ya korona kushirikiana na viongozi ili kukabiliana na janga la njaa.
In Mavoko, most people are casual workers, they are factory workers, their earning is from hand to mouth. So it is very difficult. And there's a curfew, there's a lockdown, most factories have closed, it is skeleton working. So many people. And again, following the metropolitan lockdown, people cannot go back to their rural areas because they are here. So it is true, people are very hungry. Very.
Aidha, Makau ameapa kuwarai wabunge wenzake kupitisha mswada wa kuwaondolea wapangaji kodi ya nyumba.
Kwanza serikali lazima kuwe na njia mzuri kwamba kama kuna landlords wenye manyumba, kama kuna njia wanaweza kuwa compensated for the time being, kama ni 3 months during this pandemic period, walipwe. Ndio wale wanalipa less than 15,000, less than 12,000, 10,000, watu wakubaliwe kuishi free. Alafu wenye hizo manyumba serikali iwalipe.
Christine Musa, K24, saa 1.